Sana Mohamed Abdullahi kutufafanulia swala hilo. Naam, JOKATE Mwegelo bila shaka sio jina geni kwa watu wengi Tanzania na Afrika Mashariki. Amewahi kuwa mwanamitindo, mcheza filamu na mjasiriamali kabla ya kujitosa kwenye uwanja wa siasa. Akiwa na umri wa miaka 31 tu, aliteuliwa na Rais John Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kipindi cha vijana cha BBC What's New kimekutana naye.
JOKATE Mwegelo ni mmoja wa viongozi kijana nchini Tanzania. Ameshatajwa kwenye jarida la Forbes mwaka 2017 na ameorodheshwa kama mmoja wa vijana wenye ushawishi mkubwa Tanzania.
Hi, habari.
Salama za kwako.
Nzuri, nashukuru.
Karibu sana Kisarawe.
Sasa ulivyopata ujumbe kwamba umeteuliwa, siku hiyo ilikuwaje kwako?
Nilikuwa very overwhelmed, lakini haijawahi kutokea rais ile appointing office ikateua mtu ambaye amepitia kwenye sanaa, amefanya vitu kadhaa na ni public figure kwenye nafasi nyeti kama hii. Kwa hiyo ni imani ambayo ameionyesha kwangu.
Lakini kiu ya kutaka kuwatumikia wananchi ilianzia wapi?
Nina historia nzuri ya kutumikia watu kabla hata sijawa na cheo. Hayo ndio yamekuwa ni maisha yangu, na nimetumikia watu tangia niko sekondari, shule, kwenye kanisa, mpaka mimi nishakuwa katibu kanisani. Ukiacha na kile ambacho watu wengi wanakiona ambacho nimekiproject kwa nadhani miaka 10 plus.
Vipi ilikuwaje mpaka ukaingia katika Miss Tanzania?
Kwanza nilikuwa nimemaliza form 6, nilikuwa nimemaliza form 6, nilikuwa nasubiria matokeo yangu nijiunge na chuo kikuu. Na katika kipindi hicho nikakutana na mdada akani interest. Akaniambia kwa nini usishiriki kitu hichi? Nikafikiria nikasema, okay, sounds interesting. Pamoja na kupenda shule, lakini nilikuwa vile vile napenda masuala ya burudani kama hii kutangaza, kuigiza. Nikaona kwamba okay, nina character fulani hivi ambayo ningependa watu waione.
Baada ya kumaliza chuo kikuu, JOKATE aliasisi kampuni yake ambayo inatengeneza bidhaa mbalimbali za urembo na mikoba ya shule, na alitaka vijana wavutiwe na mafanikio ya vijana wengine ndani ya nchi.
Mimi kuna mtu alinichora. Nikasema hebu nitafuteni namba ya huyo mtoto. Nikasema hii lazima tuitumie. Tutengeneze na sisi icons wetu ziwe kwenye bidhaa mbalimbali. Sio kila siku watoto wanasema Sofia, si Ben 10. Lakini lazima wawe na icons wao ambao wana uhalisia.
Mafanikio hayo yalipelekea mwaka 2017 JOKATE kutajwa kwenye jarida la Forbes kama mmoja wa wajasiriamali wenye ushawishi barani Afrika, lakini amekuwa akishiriki katika siasa ya vyama tangu mwaka 2013. Ni nini kinampa msukumo?
Tunataka kuondoa vipingamizi vyote ambavyo vinashindwa kumfanya mwanafunzi aweze kufaulu vizuri akiwa shuleni. Kwa vijana ni muhimu sana wawekeze kwenye kujiendeleza. Ukipata shilingi 500 jifunze kitu kipya. Yaani huo ndio muda wa kujifunza na kufanya makosa. Kwa sababu ukifanya makosa ukubwani ndio wanasema kwamba yani samaki mkunje angali mbichi. Yes.
JOKATE Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, alikuwa akizungumza pale na Debula Kabwagira. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo na Beryl.
Asante Salim. Na tukianza na riadha, bingwa wanawake wa mbio za mita 800 kutoka Afrika Kusini, Caster Semenya amewasilisha kesi katika mahakama ya kimataifa ya kesi za michezo huko Uswizi. Semenya anapinga kanuni mpya zilizotolewa na shirikisho la riadha duniani linalolenga kudhibiti viwango vya homoni za kiume katika wanariadha wa kike. Alex Mureithi anasimulia taarifa hii.
Mbio za Caster Semenya sasa zimemfikisha katika mahakama yenye ushawishi mkubwa zaidi michezoni. Amewasilisha kesi kupinga kanuni mpya zinazomhitaji mwanariadha wa kike mwenye viwango vya juu vya homoni za kiume testosterone kutumia dawa za kupunguza homoni hizo kabla ya mashindano. Mawakili wake wanasema kanuni hizi ni za kibaguzi.
This whole week is going to be important, obviously.
Wiki hii nzima itakuwa muhimu sana, kwani ushahidi utachunguzwa na kukaguliwa hadi mwisho wa wiki. Leo ni mwanzo tu.
Shirikisho la kimataifa la riadha duniani limesema lazima lichukue hatua hii, kwani kuwepo kwa wanariadha wa kike wenye viwango vya juu vya homoni za kiume kunawasaidia kuwazidi washindani wenzao.
The core value for the IAAF is the
Msingi mkuu wa IAAF ni kuwawezesha wasichana na wanawake kupitia riadha. Kanuni mpya tunayoanzisha zitalinda usawa kwenye mashindano.
Mwaka 2009 Semenya alipata ushindi wake wa kwanza wa dunia, kisha 2011 IAAF lilianzisha kanuni mpya ya jinsia, lakini mwaka 2015 kanuni hizo zilisitishwa baada ya mwanariadha wa kutoka India Dutee Chand kushinda kesi ya kupinga kanuni hizo. Baadaye mwaka 2017 IAAF ilichapisha utafiti mpya na kusema matibabu ya kupunguza kuwepo kwa viwango vya juu vya homoni za kiume lazima yafanywe. Hukumu ya kesi hii inatarajiwa mwezi Machi na matokeo yake yatakuwa na athari kubwa sio tu kwa Caster Semenya bali kwa maadili na jinsia katika michezo. Alex Mureithi, BBC.
Tukielekea kwenye kandanda, saa 4 usiku huu kivumbi kitatifuka katika uga wa Stamford Bridge wakati mabingwa watetezi Chelsea watawakaribisha Manchester United katika mechi ya mwisho ya raundi ya 4 ya kombe la FA ili kujikatia tikiti kufika robo fainali. Mechi hii inajiri huku viwango vya timu hizi mbili vikijadiliwa vikali na mashabiki na wataalam. Man U wameonyesha kuimarika chini ya uongozi wa Solskjaer huku Chelsea wakisuasua chini ya uongozi wa Sarri. Mashetani wekundu watawakosa Jesse Lingard na Anthony Martial ambao wanauguza majeraha. Hii ni mechi ya kwanza kati ya mbili ambayo Chelsea itamenyana na vijana wa Manchester, kwani watakutana na Man City mwishoni mwa wiki katika mechi ya fainali ya kombe la ligi. Tayari Wolverhampton Wanderers, Millwall, Crystal Palace, Man City, Swansea, Watford na Brighton zimejihakikishia nafasi ya kucheza robo fainali. Draw itafanyika muda sio mrefu baada ya mechi ya Chelsea na Man U. Na tukimalizia, tuelekee kule Monaco ambako baadaye hii leo usiku mwanariadha wa Kenya Eliud Kipchoge atakuwa akishindania tuzo ya Laureus ya mwanaspoti wa kiume wa mwaka 2019. Hii ni baada ya kuvunja rekodi ya mbio za marathon mwaka jana huko Berlin. Anawania tuzo hiyo na bingwa wa tenisi Novak Djokovic, dereva wa langalanga Lewis Hamilton, mcheza mpira wa vikapu LeBron James. Ni hayo tu katika michezo.
Asante sana Beryl, na sasa tuangalie mnasemaje kuhusiana na Caster Semenya. Ujumbe mwingi sana umepata. Sultani unasema kwamba kuwatenga wanawake sio vizuri. Jisto Malila, fungua ukurasa mwingine, anasema anaamini mahakama itatoa uamuzi mzuri. Na John Mgejwa unasema kitendo kilichofanywa na shirika la riadha duniani sio cha kibinadamu. Naam, mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik. Haya.